Dalilu Salihina ni kitabu cha sherehe kinaitwa Riyadhu Salihina, na sababu kubwa iliyopelekea nishike kitabu hiki ni kuhusu maneno ya Mwijaku. Huwa anapenda sana kuwanasibishia wenzake laana. Mwijaku ndugu yangu Muislamu anapenda kuwanasibishia wenzake sana laana. Mimi huwa namzungumza sana Dynamo, lakini sija kumwambia Dynamo kwamba amelaaniwa yule, Dynamo amelaaniwa, laana itamtesa. Sasa yeye alishawahi kumzungumza Dynamo akasema Dynamo ana laana. Na sasa hivi amehamia kwa Harmonize akisema ana laana. Sasa hapa nataka tusome hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba laana ni nini, na laana mtu akisema yule ana laana, madhara yake anayopata ni nini, madhara anayopata yule aliyosema ana laana au yule aliyenasibishiwa laana. Ndicho tunachokisoma leo. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi ya Mtume anasema wa Abi Dardai. Hadithi iko hapa hapa, anasema kwamba an Abi Dardai qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda idha la'ana shay'an sa'idatil la'natu ila samai, hakika mja anapolaani kitu chochote, awe mtu au kitu chochote, amelaani akalaani ng'ombe au akalaani binadamu, akalaani kitu chochote kile, kwamba mja yoyote atakapolaani kitu chochote kile, swaidati la'natu ila samai, inapanda ile laana kwenda mbinguni. Fatughlaqu abwabu samai dunaha, ile laana wakati inapanda mbinguni, ile milango ya mbingu inafungwa, kwa sababu mbinguni haviingii vitu vibaya na vichafu, yanapanda mbinguni maneno mazuri na amali njema. Amali njema, amali nzuri, mtu ni mcha Mungu, mtu akafanya amali njema, amali nzuri, ama maneno mazuri ndio yanayopanda mbinguni. Vitu vibaya havipandi mbinguni. Laana ni katika kitu kibaya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innal abda idha la'ana shay'an, hakika mja anapolaani kitu, swaidati la'natu ila samai, ile laana inapanda mbinguni. Fatughlaqu abwabu samai dunaha, inafungwa ile milango, ile laana isiingie. Thumma tahbitu ila al-ardi, kisha ile laana inashuka ardhini, inaanguka ardhini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, ile milango ya ardhi inafungwa, ile laana isiingie chini ya ardhi. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, kisha ile laana inaingilia kutafuta kulia na kushoto. Fa idha lam tajidi masaghan, ikitopata mahala pa kuingilia, rajaat ila alladhi lu'ina, ile laana inaenda kwa yule aliyelaaniwa. Yule aliyelaaniwa, kwamba yule ana laana, una laana wewe, ile hiyo ni laana, unamlaani wewe pale. Kwa ile laana inaenda kwa yule mtu. Fa in kana ahlan lidhalika, ikiwa yule mtu ana sababu ya kulaaniwa na hiyo laana uliyoitoa, basi ile laana itampata. Wa ila, na kama hana sababu ya kulaaniwa na mdomo wako wewe mchafu, rajaat ila qailiha, ile laana inarudi kwa yule aliyeitoa ile laana. Sasa tuangalie, ikiwa Dynamo ulishawahi kulaaniwa na Mwijaku akasema yule ana laana, laana itamtesa. Ikiwa wewe huna sababu ya kulaaniwa na yale au yale matendo aliyofanya, yale maneno ambayo Mwijaku aliwahi kusema kwamba ni sababu ya wewe kulaaniwa, ikiwa huna yale maneno ama huna yale matendo ya wewe kulaaniwa, ile laana inarudi kwa Mwijaku. Na ikiwa yule Harmonize ulelaaniwa na Mwijaku kwamba ana laana, laana itamtesa, tena kwa sababu ya mambo ya kidunia, kwa sababu ya mambo ya kimziki, kwa sababu ya kina Angela, kwa sababu ya kina nini, Muislamu wamtumia Allah, watumia laana kwamba kumlaani mtu. Ikiwa Harmonize hana haki ya kulaaniwa, ile laana rajaati ila qailiha, inarudi kwa mwenye kuisema. Tuombe Mungu akuepushe na hilo ndugu yangu, lakini laana kuitoa ni vibaya sana. Utajikuta kila siku wajilaani, mambo yako yanakuwa mabaya, unakuwa mtu wa ovyo. Umesoma dini baada ya kumcha Mungu, baada ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitumia dini katika mambo mazuri, wewe waitumia mpaka kwenye mambo ya muziki. Ana laana yule itamtesa. Haya, kama laana inarudi kwako itakuwaje sasa? Laana ndio inarudi kwako, itarudi kwako. Ndio utajikuta mtu ni Muislamu, amchukua mkeo, amesuka rasta, amevaa visuruali, umesoma dini, wamwanika kwenye mitandao, huyu ndio mke wangu, huyu ndio, wamdhalilisha mwanamke hivyo. Haya ndio maneno yangu ya leo. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tuwaseme wasanii, tuwarudishe katika njia sahihi, tuwanyooshe, lakini tusiwanasibishie laana.
Tusiwaambie yule amelaaniwa. Mimi toka nimeanza kumzungumza Dynamo, namzungumza nani, namzungumza nani, sijawahi kusema laana hata siku moja. Laana si kitu cha kuchezea jamani. Ogopa sana laana. Kwa hiyo nyinyi mnaolaaniwa, msio na wasiwasi. Endelee kumuomba Mungu, ile laana huwa inarudi kwa yule aliyesema. Laana inarudi kwa yule aliyesema. Na ndio maana ukitaka kuamini laana ni mbaya, inarudi kwa aliyesema. Zamani alikuwa akipiga vita sana, akitaka sana Dynamo awe mtu mwema, kwamba anavaa misalaba, Dynamo anavaa misalaba, Dynamo sijui vipi, arudi kwa Mungu, ajiwekezee kwa ajili ya Allah. Lakini siku hizi ndio namba moja wa kuipromote kamari. Ni ipi faida ya mtu anayehalalisha aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ameharamisha kamari, wewe waihalalisha na waipromote kabisa, waitangaza kwamba chezeni kamari. Na umeisoma dini. Bora angekuwa hajaisoma dini, labda huyo anayefanya hajaisoma, labda haijui, anafanya kitu asichokijua, lakini wewe wakijua na wakihalalisha. Subhanallah. Turuduni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maneno yangu ya leo yaliyonitoa jasho.
Si kila kitu ambacho Mwijaku anakifanya basi kinamfurahisha kila mtu. Miongoni
Mwa watu ambao anachokifanya Mwijaku kinawachukiza ni huyu hapa mzee ambaye anaitwa Ostaz Juma. Siku leo ameweza kumtetea Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tunafahamu siku zote Ostaz Juma anapomuita Dynamo amekuwa akimaanisha Diamond Platnumz, na siku zote amekuwa akimsakama kwa maneno mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini siku leo Ostaz Juma amekaa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz na kumnanga Mwijaku juu ya kile ambacho Mwijaku amekuwa akisema kwamba Diamond pamoja na Harmonize ni watu ambao wanalana. Of course Ostaz Juma ametumia dini yake ya Kiislamu. Tunaamini Ostaz Juma ni Muislamu safi kabisa ambaye ameisoma dini ya Kiislamu na anaielewa, au sio? Ametumia kitabu kitakatifu cha Qur'an kutoa ufafanuzi juu ya kile ambacho Mwijaku amekuwa akisema juu ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Harmonize kupitia Qur'ani. Wewe unatoa asilimia ngapi kuhusiana na hiki ambacho Ostaz Juma amekizungumza? Unaamini kwamba hili ambalo Ostaz Juma analizungumza ni lile ambalo linatoka moyoni mwake, ama anatafuta kutembelea trend ya Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Mwijaku? Kuna baadhi ya watu pia wamempongeza Ostaz Juma, lakini kuna baadhi ya watu pia wameweza kumkosoa Ostaz Juma kutokana kwamba yeye pia amekuwa akimwandama mwanamuziki Diamond Platnumz, na wamekuwa wakiamini kwamba huenda Ostaz Juma hizi ni kiki tu, anatafuta kutrend na kuweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata yeye na Mwijaku hawatofautiani sana, kwa sababu pia amekuwa akimwandama mwanamuziki Diamond Platnumz. Umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Ostaz Juma amekizungumza? Unaamini Ostaz Juma kwa hili ambalo amelizungumza linatoka moyoni? Basi shuka kwenye comment section, drop comment yako, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Ostaz Juma amekizungumza?
Bwana mtazamaji wa Megatune TV, hizo ni story ambazo tumekuandalia siku ya leo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini.